Okay, bana, tulikuwa tunamtafuta sana BILLNASS ili tuweze kupiga naye story na bahati nzuri tukaambiwa yuko maeneo fulani hivi. Ikasema basi si vibaya, ngoja tugumiane naye ili tuweze kupata kitu ambayo itakuwa ni exclusive na utapokea kupitia Ayo TV. Nenga ni aje?
Bomba bomba nakwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Hapa V20 ni vipi? Mara nyingi ukiulizwa niko Sinza bana, maeneo V20. Sinza V20 vipi?
Hapa ni sehemu pia huwa nakuja kushop, lakini uzuri na mahusiano mazuri na mwenye duka kwa sababu ni kama dada yangu.
Okay.
Dada yangu and such. Kwa hiyo huwa nakuja kumuungisha na nini, na naonaga ni spot nzuri ambayo hapana kelele kelele. Niko mara nyingi nikiwa nataka kushop kama hivi leo niko kuna viatu nataka ngoja kwa vicheki.
Okay, so sehemu either una share au unahusika kwenye umiliki.
Hapana, hapana.
Okay. Au una plan za kufungua duka lako binafsi?
Yeah. In such na plan za kufungua biashara inayoendana na duka, sio duka moja kwa moja.
Okay. Sawa. Tofauti na hilo, kwanza hongera, tumeona leo umeenda kupima.
Nashukuru Mungu.
Ilikuwaje kwanza maamuzi ya kusema naenda kupima?
Mimi bwana, kutokana na pia kazi yangu ninayofanya ya muziki inataka muda mwingi uwe uko vizuri kiakili, uwe vizuri kiafya, uwe yani physical, mental, yani vitu vyote uwe stable. So huwaga na chekigi. Lakini mara nyingi mimi nafanyaga tu full blood picture, na cheki sukari, na cheki vitu vingine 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 ili kwa sababu ya kuwa sawa, au hata kama ninaumwa kitu chochote niweze kuanza kutumia au kuendana na hali yangu mapema, yani kuanza kujitibu na nini na nini. Kwa hiyo huwa nafanyaga hivyo nikipata time, labda kila baada ya miezi fulani na cheki sukari, na cheki vitu vingine, lakini mara nyingi HIV huwa na skip, yani unajua. Yeah. Alafu pia huwa na nikikaa kwenye simu, yani nikiwa na Google huwa nasoma HIV, nasoma vitu vingi, napendaga tu kujua vitu. Tu jana nimekaa nimesoma sana HIV AIDS sana. Nikataka nikapime mchana. Lakini nikawa na mawazo hayo mpaka nimerudi nyumbani sijafanya hivyo. Nikasema leo na deni, asubuhi nikiamka lazima nifanye hivi na hivi na hivi. Kwa kweli asubuhi nikaamka kwa sababu naishi Mbezi, kwa nikapita sanitize pale. Unaona, pita sanitize nikakaa kwa parking kidogo nikafikiria, nikasema no way. Sasa ilikuwa kama saa 4 saa 5, so nikapanda juu nikamwona doctor. Mimi nataka kufanya vipimo hivi na hivi na hivi, akasema uko tayari? Sawa sawa, kuna fomu lazima usaini na maelezo mawili matatu. Fanya hivyo kama una utani pia, lakini una pressure inakuwa ni kubwa nini, umeona. Kwa hiyo tukafanya kana maabara, nikafanyiwa vipimo, nikachukuliwa damu nini nini, nikapewa muda wa kusubiri majibu na maongezi mawili matatu, then nikapewa majibu yangu. So mara nyingi kwa sababu ukipima wanakupa kwa maneno na muo ya print, kwa mimi nikataka tu print out.
Sawa, na labda kuna hivi siku za hivi karibuni kuna mahali ulipita ukawa na mashaka napo, ukasema ngoja nicheke kwanza.
Hapana. Kwa hapana sidhani, kwa sababu mara nyingi katika mimi sijakuwa kwenye mahusiano mengi sana. Yaani hadi kiasi kwamba labda kama ningekuta labda nime nini sijui kama wapi nimejikwaa au wapi hivyo. Japokuwa ajali zinatokea lakini sio hiyo. Alafu kingine wasichana wanakuwa na moyo wa kupima kuliko sisi. Kwa mimi ninapokutana na watu ambao nimehusiana nao mara nyingi huwa kija swala la kupima yani anakuwa yuko mbele. Kwa hiyo yeah.
Okay, na hujawahi kuuza mechi? Au kawaida tu kuuza mechi?
Nishawahi sio, siwezi kusema kuuza mechi. Kwenye mahusiano ya muda mrefu hauwezi kuwa kila siku unatumia kinga. So ni kwa sababu nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu kama mahusiano mawili matatu, kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Shauza mechi.
Yeah.
Sawa, na ulienda kupima na mwenzako, mwenzako alishapima kwa sababu umepima wewe mwenyewe. Vipi mwenzako una imani naye?
Yeye alipima mwezi wa 9 na yeye pia amenimotivate sana. Pima tu bana hivi na hivi na hivi. So juzi tu alipima, lakini unajua daktari akisha kupima na maoni yake na anasema hapa mtiko mpime wote na nini, so nahisi swala la kesho tena.
Okay.
Yeah.
Sawa, tofauti na hilo hapo kuna baadhi ya watu wameibua hisia zao wakasema kwamba hata sasa hivi kuna post inaendelea kwamba either labda umeedit, either umecheat na nini.
Kuna ile ni hospitali inafahamika, kuna details za hospitali, kuna taarifa za daktari. Alafu ukiona mtu ana doubt na majibu ya ukimwi, unajua hajawahi kupima. Kwa sababu kupata printing ya HIV status sio mtu yote anaweza kuprint hospitali. Ni mtu wa maabara ambao amekufanyia vipimo na ni lazima usaini kupewa majibu yako. Kwa hiyo siwezi kuhusisha hospitali ya watu, siwezi. Na kama mtu ana wasiwasi Aje tukapime wote na yeye apime. Sio mtu anakuwa na wasiwasi na afya yangu mimi, wakati mimi majibu yangu najua, yeye kwake hajui, unaona. Kwa hiyo mimi na kila kitu, hata videos zinazo wakati napima naweza kukuonyesha kwenye simu, kwa sababu nilifanya kitu ambacho najua, na pia akitaka tukapime tena sehemu popote ambapo yeye ana hospitali anaamini au ana daktari anamwamini.
Yeah. Okay.
Huyu anaitwa Dr. Wandi ndio ambao amenipima na details zake zipo pale kwenye nini.
Okay. Safi, hilo mimi nimeamini.
Na hii ni video ambayo nilikuwa napima na hospitali ya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye hii issue ya mahusiano, kuna kipindi tulikuwa ulikuwa karibu na dada mmoja mrembo sana anaitwa Husna.
Husna. H U, hebu itamke Husna inakuwaje?
Huyo huyo Husna. Vipi, yuko wapi sasa hivi?
Hapo sijui Husna gani unamzungumzia.
Husna mbona mfahamu wewe? Hata mara ya mwisho kwenye birthday yako alikuwepo.
Nafahamu Husna wengi.
Kwenye kipindi ambacho umegraduate, not birthday, ulikuwa umegraduate nini ukamwalika akaja.
Yule ni rafiki yangu, so yupo, alikuwa anasoma chuo na nini, so yupo anaendelea na maisha yake.
Okay. Nini unafahamu, tunasikia kwamba sasa hivi ameanza maisha mengine mapya.
Sijui vitu vingi kuhusu yeye kwa sababu ni mwanangu, lakini kuna kipindi kwa sababu mimi nilikuwa busy na mambo yangu, nilikuwa busy na mambo ya chuo, alafu pia mimi nilikuwa kwenye mahusiano ambayo yananibana, siwezi kuwa na marafiki wengi wa kike, so nilipunguza punguza baadhi ya marafiki na nini hivyo. Yeah.
Okay, sio kwamba ile issue yako ya wewe kutoka na Nandy kuja kuanza hivi ndio ilisababisha naye aka move on.
Nimesema mimi nilikuwa kwenye kumove on kwa sababu hatukuwa kwenye mahusiano na yeye. Alikuwa ni rafiki yangu.
So unamkataa bwana.
Hapana, hatujawahi kuwa kwenye mahusiano mzee. Alikuwa ni rafiki yangu mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu sana. Kwa hiyo kilichotokea ni hivyo, unapokuwa kwenye mahusiano serious sana huwezi kuwa pia na marafiki wengi wa kike. Yeah.